Yaani akaongezeka, hebu sema akaongezeka nguvu mno. Ninaona kama kuna wagonjwa leo hapa. Akaongezeka nguvu mno. Sema tena. Sema kwa sauti. Aliyemwongeza ni nani? Ni ukoo wake? Ni mjomba wake? Ni nani? Na sasa hivi kuna maombi tunaombea nini? Tegemea kuongezeka mno nguvu kwa jina la Yesu. Nasema tena, jipange kuongezeka nguvu mno kwa jina la Yesu. Na Jumapili Mungu akinikumbusha, nataka tuombe nguvu. Hatushughuliki na pepo Jumapili, tunashughulika na nguvu mno.
Amina.
Yaani tuwe majitu ya kiroho.
Amen.
Natamani hata kama unatembea tu sokoni, natamani wawepo watu hata kama sio wote, hata watu 12 au 4, mnapotembea tu sokoni, pepo zianze kupiga kelele. Yaani zianze kupiga kelele. Natamani Jumapili hiyo uongezeke nguvu katika jina la Yesu. Kuna wakati fulani nilikuwa na mchungaji wa Magidalala, alikuwepo mchawi mwana. Tunatembea, mama mmoja bana ni mchawi mkubwa pale Magidalala. Akakimbia kwenye majani. Akakimbia kwenye majani, akaachia barabara.
Amina.
Watu wa Mungu wapite. Wateule wapite. Yaani tuliongezeka nguvu. Nikaenda kwenye kisima tena kwenye mto London hapo mto Mang'wina. Nataka ninywe maji, nimetokea, nilikuwa na basikeli nyakati zile. Nilijitia nguvu na nilikuwa nakuja kuombea wagonjwa huko hospitali ya wilaya hapa, narudi huko Kalanya. Nimetoka kuombea sasa wagonjwa, nimefika pale Mang'wina. Yaani jasho hapa, nataka ninywe maji. Yule wa kunisaidia maji akakimbia mtungi. Nikawa namkimbia, mama naomba ni. Baadaye wataanguka mbele yako kwa jina la Yesu. Uzia akaongezeka nguvu mno. Bwana akuongeze nguvu mno. Nasema tena uongezeke nguvu mno. Sio tu kuongeza ukawa uwe na nguvu, mno. Sema mno. Maana yake zaidi na zaidi. Tembea.
Tena Uzia akaujengea Yerusalemu minara penye lango la pembeni na penye lango la bonde, na ugeukapo ukuta akaitia nguvu.
Ndio. Ndio.
Akajenga minara tena nyikani, akachimba
Yaani akafanya maendeleo sana kwenye ufalme wa Mungu, akafanya mambo makubwa kwenye ufalme wa Mungu. Tembea.
mabirika mengi, maana alikuwa na ng'ombe tele.
Tembea. Akawa na ng'ombe tele. Huyu Mungu aliyempa ng'ombe tele Uzia, yule yule bado hajabadilika. Alikuwepo Agano la Kale anaitwa Jehova na sasa anaitwa Yesu Kristo, aliyempa utele huyo Uzia, na wewe akukumbuka akupe utele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Halo. Halo. Akampa ng'ombe tele, na wewe akupe hela tele, akupe afya tele, akupe amani tele, akupe furaha tele, akupe mafanikio tele. Kila unalolifanya lifanikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Yaani akampa ng'ombe tele. Yaani Mungu anawapa watu, upewe na wewe. Sio Mungu tu akina Uzia, ni Mungu wa kwetu. Andika jina lako, ondoa jina la Uzia aliyepewa ng'ombe tele, weka Daniel Philipo pale, kapewa ng'ombe tele. Halo. Hili ni neno la Mungu, linaishi, li hai. Mungu wetu hayuko kwenye msalaba tena, eti hayuko tena kaburini, yuko hai, anatenda kazi hata sasa. Wanaomuelewa na kumwamini wanapokea. Kumbuka somo letu, kiburi. Uzia alijitia nini? Nguvu. Alijitia nia. Maana yake alikuwa mnyenyekevu mno. Wasukuma wanasema kwamba mtoto mnyenyekevu hula na chakula cha uvunguni. Baba yetu wa mbinguni na yeye huwa anaangalia wanyenyekevu. Sema amen.
Katika Shefela pia na katika nchi tambarare.
Tembea, tembea, nataka nimalize mtu watatu.
Tena alikuwa na wakulima na watunza mizabibu milimani.
Akawa na wafanyakazi, maana yake akaongezeka, akawa bosi.
Na katika mashamba ya neema,
Na katika mashamba ya neema.
maana yeye alipenda ukulima.
Yeye alikuwa ni mkulima, yaani alikuwa anapenda ukulima.
Zaidi ya hayo, Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana
Zaidi ya hayo, Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana. Kama mimi nilionalo, na mimi nina jeshi hapa la wapiganaji, nina jeshi la maombaji, nina jeshi la waimbaji wa praise, nina jeshi la wanakwaya, nina jeshi.
waliokwenda vitani vikosi vikosi.
Uzia alikuwa na jeshi. Haleluya! Lakini kuna jeshi la duniani, kuna jeshi la mbinguni ambao ni malaika, ambao sasa Mungu sasa hivi ukitembea vizuri na yeye, ukajitia nia kumtafuta, huwa anakusapoti, anakupa jeshi. Unapotembea wachawi hawakuoni peke yako, wanaona una jeshi.
Amina.
Maadui hawakuoni peke yako, wanakuona una nini? Una jeshi. Nilipokuwa Mwakipoya, huwa nakumbuka, tulia kidogo. Walikuja wachawi kwenye mkutano. Sema Mwakipoya.
Mwakipoya.
Sauti iko chini.
Mwakipoya.
Wakaja wachawi pale Mwakipoya. Yaani sema Kishapu ile, kumbe nilikuwa sijaizungukia ndo nimeielewa. Ndo wilaya iliyokuwa inaongoza kwenye mambo ya kishirikina Shinyanga. Kulikuwa na treni wakati mwingine inapita. Inapiga honi, unaone yalenga kama lale inapiga honi. Ukitoka unaona na umeme umewaka mno, unaona na watu. Kishapu ile. Sasa mimi nikaingia Mwakipoya, mahali ambapo inaitwa Bad. What is the meaning of bad? Pagumu. Wazungu walikimbia, wakakimbilia kwa Ndoto. Walikufa hao. Wamisionari wameleta AIC pale, wakapigwa. Jamaa wachawi hawaogopi mzungu. Unachukuliwa msururu hata kama mzungu, unapelekwa kwenye makano huko, unafichwa kwenye jishelo. Nikafika pale ile siku ya kwanza tu nikatangaza ligi, nikasema nipo hapa muda wa siku 5, andikeni jina langu waheshimiwa wote, naitwa Daniel Philipo Johni na ninalala kuna kasilopu pale, mlango uko pale, msichanganye, mnanielewa wachawi wote. Ay. Kumbe nimegusa penye. Diwani alikuwa mbali, ikabidi asogee kwenye mkutano. Sio kwamba alikuja kwenye mkutano, anakuja kuniangalia mimi naye tangaza hivyo kwamba sijipendi. Ananishangaa maana kuna mwalimu amekufa na nesi amekufa, ni kama wiki mbili zimepita, na anarudi kuomba nguo. Jamani, naona baridi huko, wamemzika. Anarudi pale kwenye nyumba yake, kwenye familia, anaomba nguo, na mimi ndo natangaza hiyo ligi hiyo. Diwani na mtendaji wakawa wanyenyekevu kwenye, mimi nikajua huu mkutano una baraka, wanakuja mpaka diwani na mtendaji. Kumbe sio wanakuja kwenye mkutano, wanataka washuhudie ninavyokaushwa pale. Walitegemea nitakauka, wao ndio waliokauka. Siku ya pili wakajua labda hata kuongea sitaongea tena, ndo sauti imenyoka vizuri mpaka ile siku ya Jumapili. Sasa ile siku ya Jumapili ile, jamani, kumbe hamna hata wachawi baadhi. Mwana Filipo anarudi Meatu, hamna wachawi. Wakamfuata yule mchungaji wa kike akamwambia, ungosha muni alitalaga Meatu, Meatu ndo wa Meatu uyu muni. Bwana, tulikuja tukakuta amezungukwa na mamtu yana mavisu, alafu mkono wa kushoto ana marungu. Ile lungu hatuje kuona sio la kawaida, alafu anafanya hivi anavyohubiri. Yaani ukisogea unakauka. Yanafanya hivi, hilo ni jeshi la Uzia. Uzia alikuwa na jeshi. Na sisi tuna jeshi. Yaani unapojitia ni kama unatembea peke yako, ni kama haueleweki. Lakini nataka nikwambie ramani yako inasoma, mashetani wanaisoma ramani, wanaiona kabisa kwamba huyu sio wa kawaida. Wale wachawi wakanyosha nini?
Mikono.
Uzia alikuwa na nini?
Na jeshi.
Mama mmoja wakawa wamemvamia, nataka wamuue. Nipata ushuhuda huu. Sasa wakachungulia dirishani, wakaona jamaa na kifua. Yale mabango kuna wale wanaoangalia sijui movement ile ya kwenye ma TV. Kuna majamaa yanakuaga amevaa tu kanguo kadogo hapa. Yaani kama la kuchora. Yaani mimi naona hivi tukutana nao hivi na pepo, na kama hujajipanga kimaombi unakaa tu pembeni ya barabara hivi. Maana hata likitokea tu likakubana hivi unaisha. Yapo. Si mnanielewa mnaoangalia? Yaani huu mkono huu ni kama mwili wangu huu, yaani hapa.
Yanatembea. Sasa walivyochungulia kwa yule mama wakalikuta limekaa lina tundevu limeacha nini mnasemaga mustache, kama ulitoachaga kaka kipindi cha nyuma tu limekaa, alafu limetulia pale linacheka na yule mama tu. Huyo mlokole kumbe ni mzinzi. Wakaondoka wakalio, yaani ukiliangalia tu hata kama unapanga unaona kwamba hii inaweza panga ikadondoka likaniua likaniumiza. Wakarudi wakaanza mtaani, huyu mama hamna, kumbe sio mlokole, ana ni mwanaume, ana ni mwanaume. Na ni kweli sisi tuna mwanaume mmoja.
Amen.
Unajua kuna mwanaume wa wanaume. Halo. Acha wanaume hao wanaye bado na kichomi analala chali. Yupo mwanaume wa wanaume anaitwa Jehova, anaitwa Kamanda. Yule mama akawa salama. Walikuwa wamempangia mabaya, wakakuta mwanaume amekaa. Wewe unalindwa wewe. Una ulinzi wa kutosha wewe. Yaani wewe huyu Yesu endelea kujitia nguvu tu. Jitie nini? Na kiburi ondoa.
Amina.
Kubali maonyo, kubali kushauriwa. Ukinikuta siku moja nafoka hapa, usiwaze kuhama kanisa kwamba nahama, kwani Mungu yuko tu mshika nani? Yuko tu BMD. Mungu wako wengi. Unanielewa?
Amen.
Lakini Mungu ni huyu. Na sio kila eneo anaohubiriwa Mungu, sio Mungu unayemjua wewe.
Amen.
Unaweza ukaenda kulishwa matango mwitu. Nimekukwaza tu kidogo, nimekosea kuongea. Unahama. Unaenda kuyapata na mengine. Mimi nakushauri kubaliana na maonyo na mashauri na makemeo. Kwani baba yako alikukemea unahama nyumbani?
Hapana.
Sidishi itakuwa imeyumba. Mama yako alikukemea unahama nyumbani?
Hapana.
Si unajua ni mama yangu?
Amen.
Nipigeni makofi kidogo. Mshike mwenzako mwambie kubali maonyo.
Kubali maonyo.
Acha uchizi.
Acha uchizi.
Usijitoe ufahamu.
Usijitoe ufahamu.
Kuna wengine ukimshauri anajitoa ufahamu. Na hama. Malizia.
Waliokwenda vitani vikosi
Tembea kwa kasi, kwa kasi, nataka nimalize.
Sawa sawa na hesabu walivyohesabiwa.
Ndio.
Na Yaeli mwandishi.
Tembea.
Na Maaseya msimamizi chini ya mkono wa Hanania.
Kwa kasi.
Mmojawapo wa maakida wa wafalme. Hesabu yote ya wakuu wa nyumba za mababa, watu mashujaa, ilikuwa 2,600.
Jeshi lilikuwa na watu 2,600.
Na chini ya mkono wao kulikuwa na jeshi la askari 300.
Kulikuwa na jeshi tena la askari 300.
Na 500. Ambao walipigana vita kwa nguvu nyingi.
Sawa, walipigana vita kwa nguvu nyingi.
Kusaidia mfalme juu ya adui.
Wewe ni mfalme katika ulimwengu wa roho, kuna watu wanapigana kwa nguvu kukulinda wewe. Tembea.
Uzia akawafanyizia jeshi lote ngao na mikuki.
Ndio.
Na chapeo na deraya za madini na nyuta za mawe ya kupiga kwa teo. Akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu wa
Akafanya nini? Rudia hapo msomaji, akafanya mitambo.
Akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita.
Mitambo ya vita
iliyobuniwa na watu wa stadi.
Ndio.
Iwekwe juu ya minara na juu ya buruji ili kutupa mishale na mawe makubwa.
Twende wa 16.
Lakini alipokuwa na nguvu moyo wake ulitukuka.
Tusemeni, lakini alipokuwa na nguvu.
Lakini alipokuwa na nguvu.
Sauti iko chini, 1 2 3.
Lakini alipokuwa na nguvu.
Hivi la binti anaongea kweli? Kama amezobala twende. Uwe hapa mwanangu. 1 2 3.
Lakini alipokuwa na nguvu.
Ehe, ilikuwaje?
Moyo wake ulitukuka.
Nini maana ya kutukuka? Hebu kaa kidogo mwalimu, tujadili hapa. Na walimu hapa wengi. Mwalimu Ines, what is the meaning of kutukuka? Boniface Nyangoko. Moyo wake ulitukuka. Ehe.
Kuinuliwa.
Kuinuliwa. Ulitukuka. Maana yake moyo wako uliinuliwa. Haya. Ehe, Mwalimu Ines. Tumpigie makofi mawili Nyangoko. Lakini alipopata nguvu moyo wake ulitukuka. Ehe. Alianza kuona fahari, makofi mawili.
Na mwingine walimu, unayesoma
Bwana Yesu asifiwe. Neno kutukuka imetokana na neno utukufu.
Utukufu. Ndio.
Kwa haraka haraka alianza kutukuka.
Alianza kuchukua utukufu. Makofi matatu. Sasa Uzia alipoanza kupata nguvu, mafanikio yote umeona hayo tuliyoyasoma. Nilikuwa nataka ili uelewe vizuri, asome yote aliyoyafanya. Alifanya maendeleo makubwa sana kwenye ufalme wa Mungu, na aliokoka miaka 52 ameokoka. Uone shetani alivyo mjinga. Yaani mtu amekaa kwenye wokovu, ameokoka akiwa na miaka 16, akaanza utumishi. Ameingia kwenye utumishi, amefanya vizuri mno, ameleta maendeleo mengi, amejenga. Ingekuwa leo anajenga makanisa, anajenga, amefanya vitu vingi, akatengeneza na mabirika. Maana yake hayo ni mafanikio yote aliyoyafanya Uzia aliyokuwa anamtumikia Mungu, na Mungu akawa pamoja naye. Umeona hata jeshi lilizidi kuongezeka, akajenga na mitambo ya vita. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anajishughulisha na mambo ya Mungu miaka 52. Sasa imesema Biblia hapa, hii ni kasoro kubwa, hii ni kasoro kubwa. Lakini alipopata nguvu, moyo wake ulianza kutukuka. Maana akaanza sasa, badala ya kumtegemea Mungu, yeye mwenyewe akawa anaona kama yeye ndio anafanya. Kuna mazingira unapotembea kwenye maisha fulani, inaweza ikafika mahala ukasahau kama ni Mungu anayekuwezesha, ukaona ni kama akili zako zinakuwezesha. Akaanza kutukuka. Tembea.
Mstari wa 17.
Ndiyo.
Kabla ya 17 anasema hivi. Akamwasi, alianza kutukuka hata akafanya maovu.
Alianza kutukuka. Kutukuka ni kile kile na kiburi. Yaani akaanza kuwa na kiburi. Alivamiwa na mdudu anayeitwa kiburi. Tayari akaanza kufanya na maovu. Akasahau alikotoka. Ndio.
Akamwasi Bwana Mungu wake.
Akamuasi. Kiburi kinamfanya mtu amuasi Mungu. Yaani unapoanza kutukuka, unapoanza kujivuna, umeanza safari ya kumwasi Mungu. Amefanya vizuri huyu baba huyu. Miaka 50, yaani kati ya watu ambao wanasoma kwenye Biblia ninawahurumia. Sisi bado hapa tuna miaka 10 na kitu kwenye wokovu. Wengine mna miaka 20 na kitu kwenye wokovu. Wengine mna miaka tu 5 kwenye wokovu. Wengine mna mwaka mmoja. Aachana na mtu ana miaka 52. Anamwishia Bwana. Baada ya mafanikio tu moyo wako ukatukuka. Maana yake nini? Shetani akawa amemteka kwenye engo hiyo. Na hakugundua, angegundua angerudi mapema. Ndio maana nimesema mwanzoni kwamba kiburi ni kibaya kwa sababu hauwezi ukajua kama nimeasi, huwezi ukajua kama nina kiburi. Unaweza ukaendelea ukijua uko sahihi, kumbe tayari ushamuasi Mungu. Kiburi nilisema hakifundishiki. Piga hesabu, sema miaka 52.
Miaka
Sauti iko chini. Sema tena. Hapa ni wachache wenye miaka 52 hapa. Hebu tunyosheni wenye miaka 52 mikono hapo. Nyosha juu. Waliovuka 52, 52 kwenda juu. Hao hapo. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4 5. 1 2. Acheni kunyosha kizembe basi. 1 2 3 na mbinguni nimekaribia kwenda. 1 2 3 4. Halo. Wengine wote tuko chini ya miaka Hata mimi mchungaji ninayehubiri niko chini ya miaka hii.
52.
Ameokoka ni umri wa mtu miaka 52 kwa sasa, si anaweza kawa mzee eti? Mwenye miaka 52 si mzee? Huyu bwana ametunza agano la Mungu miaka 52. Kiburi kikaingia pole pole. Kiburi huwa kinaingia taratibu, yaani kinaingia pole pole. Ndiyo, malizia.
Akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana.
Akamwasi Bwana, yani uasi kwa umeingia, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana
ili afukize uvumba juu ya madhabahu,
ili afukize uvumba juu ya madhabahu.
Kufukuzia.
Kiburi kimempeleka mpaka akawa sasa kuhani. Kimbia kwa kasi.
Azaria kuhani akaingia nyuma yake,
Kuhani akaja nyuma yake
na pamoja naye
pamoja
makuhani 80
na hebu sema makuhani 80.
Wakagundua mtumishi amekosea, wakaja kwa unyenyekevu na Azaria kuhani mkuu, wakaja nyuma yake pole pole, wanatembea. Mfalme wanataka wamnusuru. Kuna watu wengi mnafuatwa na watu kwenye mapenzi mema, wanataka wawasaidie juu ya jambo nalolitenda kwamba sio sahihi. Wakaja kwa unyenyekevu kabisa, wanamfuata mfalme, wanajua ameasi. Wakamfuata madhabahuni, wakamwambia, baba, hem tusikilize. Ndio.
Naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa wakamzuia Uzia mfalme,
Wakamzuia asitende dhambi hiyo, wakamwambia, wewe sio haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ni haki ya ili jambo nalolifanya silo.
wakamwambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu ili wafukizie uvumba toka katika patakatifu.
Ndio. Ndio. Kwa kasi.
Kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka katika Bwana Mungu wako.
Haitakuwa kwa heshima yako. Yaani mshike mwenzako mwambie unaposhauriwa, mshike mwambie. Mwambie unaposhauriwa. Sikia ushauri. Sikia kabisa ushauri. Ili uwe salama. Mungu anaongea na watu kupitia sauti ya kwake, neno au watu wanakuja kukushauri. Uzia anashauriwa, lakini hakusikia ushauri. Twende.
Akaghadhibika.
Tulisema kwamba mtu mwenye kiburi huwa anajitosheleza, yani huwa hahitaji wengine, anajiona amejitosheleza mwenyewe. Kiburi kinafunga akili. Mwenye kiburi hafundishiki. Hapa ni kuhani mkuu anamshauri, lakini akaghadhabika. Kwa nini? Kale ka cheo tu, kwa sababu ya cheo alichonacho. Tembea.
Akaghadhibika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufukizia uvumba.
Ndio. Ndio.
Naye hapo alipowaghadhibikia makuhani, ukamtokea ukoma katika paji la uso wake
Ndio. Ukamtokea pale pale ukoma.
mbele ya makuhani nyumbani mwa Bwana.
Ukoma ilikuwa ni ishara ya dhambi pale. Agano la Kale ukipigwa ukoma manake umekataliwa, umetengwa na Mungu. Unaweza ukaketi. Kati ya wafalme duniani waliokufa kwa aibu, na Uzia yumo kwenye wafalme 10 waliokufa kwa aibu, maana alipelekwa kwenye jumba la watu waliotengwa. Ulikuwa rais umekaa Ikulu, ghafla kwa sababu tu ya kiburi unajikuta umekataliwa na Bwana, wakamvuta madhabahuni, wakampeleka kwenye jumba la waliotengwa, maana yake wamekataliwa mpaka amekufa miaka 2. Mtu ambaye alitembea na Mungu miaka 52,